Kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu Subhana. Ndugu zangu katika imani, bila ya shaka tutakuwa tumesikia vya kutosha yaliyotangulia katika khutba ya awali yakiwa yanatuelezea athari na matokeo ya kawaida ya watu kuwa na dhana mbaya. Dhana hupelekea Waislamu wasitengeneze jambo likanyoka, kwa sababu kila mmoja atakuwa na lake. Lakini vile vile dhana hupelekea husda, lakini vile vile dhana hupelekea migongano hata katika maisha ya familia. Mkiwa na kawaida ya kudhaniana vibaya, hata mke na mume, maisha yenu hayatokwenda katika mstari uliokuwa sahihi, kwa sababu tu ya kuwa na dhana mbaya. Leo ndoa nyingi zinaparaganyika kwa sababu moja ya wanandoa huwa na kawaida ya kumdhania vibaya mwenzake. Lakini ugonjwa huu ukishakaa muda mrefu katika moyo, utahama au utaendelea na kuimarika kutoka kumdhania vibaya binadamu mwenzako, utakwenda kumdhania vibaya hata Mwenyezi Mungu. Yani athari na ubaya mkubwa wa dhana mbaya haitaishia baina ya mtu na mtu, baina ya mtoto na baba, kati ya taasisi na taasisi, au familia na familia, au jirani na jirani, bali itakwenda ubaya wake, itafikia wakati mpaka kumdhania vibaya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu katika imani, imefikia baadhi ya watu wamefika katika hatua hiyo, kumdhania vibaya Mwenyezi Mungu katika mipango yake na utaratibu wake, katika hicho alichokitoa Mwenyezi Mungu kumpa mwenzio, ukaona kwamba nafasi aliyopewa yule mustahiki wake nilikuwa ni mimi. Hiyo ni kumdhania vibaya Mwenyezi Mungu. Kitendo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa kila mmoja alichompa kwa wakati wake, huo ni uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe kama utakuwa na kawaida ya kuona hapana, ile nafasi aliyokuwa nayo yule yule sio mustahiki, hafanani nayo, pale ilitakiwa niwe mimi, hiyo ni suu dhanni billahi subhanahu wa ta'ala, na madhara yake ni kupata laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema dhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum ardakum fa asbahtum minal khasirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hayo yanayowapata kutotazama vizuri, kutomtazama vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujiona kuwa nyinyi ndiyo mnajua zaidi kipi kikae wapi, nani ashike nani, na mukaacha ule utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Hizo ni dhana zenu mbaya mulizomdhania Mwenyezi Mungu. Ardakum, zimewaangamiza. Fa asbahtum minal khasirin, kisha hatimaye mukawa miongoni mwa waliopata hasara. Ndugu zangu katika imani, Muislamu anatakiwa awe na dhana nzuri kwa Muislamu mwenzake. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema dhunnu bil mu'minina khaira, dhanieni, wadhanieni waumini wenzenu kheri. Imetokea jambo amelifanya Muislamu mwenzio, basi kadiria kwamba kosa hili alilonikosea ni bahati mbaya, hakukusudia. Hii ndiyo kawaida ya Waislamu. Kwa kufanya hivi Waislamu tutasonga mbele, kinyume na hivyo hatutosonga mbele, kila siku tutakuwa tunarudi nyuma.
Huo ndio mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ambaye ameletwa na Mwenyezi Mungu liyukhrija nnasa minadh-dhulumati ila nuri, atutoe katika kiza cha ujahil, atutoe katika upotevu, atupeleke katika nuru ya imani. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن الخلفاء الكرام خصوصا منهم ذي الأصل العريق خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، وعن الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعن جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.